Lakini umegundua kama mguu wake umekaa upande?
Naona jinsi anavyotembea hapo, naona kama kuna mguu wake haujakaa vizuri.
Pigie Yesu makofi. Yesu anawapenda watoto. Yesu anawapenda watoto. Leo tunaadhimisha siku ya kuzaliwa Yesu. Kwa hiyo tunajua kabisa kuzaliwa kwa Yesu ni upendo wa watoto zaidi, kwa sababu Yesu amezaliwa ndani yao. Kwa kuwa Yesu alisema nawapenda watoto, waacheni watoto wadogo waje nini kwangu. Alikuwa na maana. Naomba nimhudumie mtoto. Saidie kidogo hapo. Na hata leo unaweza ukashangaa akaanza kukimbia hapa. Pigie Yesu makofi. Msaidie akae pale. Pigie Yesu makofi. Umeona mguu hauendi tena pembeni, unaenda kwa mbele hivi. Pigie Yesu makofi mengi. Ninayo furaha kubwa sana kuwepo pamoja nanyi ndugu zangu, lakini kwa upendo wa Yesu imenipasa kuwa nanyi siku ya leo. Furaha kwa sababu kile ambacho Mungu alinionyesha kimekuwa. Tumpigie Yesu makofi mengi. Najisikia raha nikikaa katikati ya watoto kama hivi, kwa sababu ni raha sana kuwa na watoto hivi. Pigie Yesu makofi. Ukiona natoa machozi, machozi yangu yatakuwa ni ya furaha, sio ya huzuni. Pigie Yesu makofi mengi. Kwa hiyo usije ukaona machozi yangu na wewe ukaanza kulia. Hapana. Nataka umsifu Mungu na kufurahi. Kuna siri kubwa sana juu ya watoto hawa. Huo ndio kweli. Na asiyejua siri hii ataona sisi hapa tunafanya mchezo. Sio mchezo, ni Mungu amesema tuje na kuongea na watoto hawa. Kuna mjane hapa? Kuna mjane? Wapo, nitie. Kuzaliwa kwake Yesu ndio ilivyokuwa hivi. Wangapi wananielewa? Pigie Yesu makofi. Ehe, endelea.
Mstari wa 20.
Mstari wa 20,
Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto,
Alipokuwa akifikiri, tazama malaika wa Bwana akamtokea kwenye nini? Kwenye ndoto. Akasema,
akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu
Yusufu mwana wa Daudi, usihofu juu ya mke wako
kumchukua Mariamu mkeo,
kumchukua mkeo Mariamu,
maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Je, isingekuwa hivyo ingekuwaje? Tayari alishamwacha mkewe, ila yeye alimwacha kwa siri. Na usijifanye kama Yusufu, maana nakuona wewe leo kama usijifanye kama Yusufu kamwacha mkeo kwa siri. Tuite na sisi tuone, tualike kabisa. Kuzaliwa kwake Yesu kulikuwa na matendo makuu kama matatu. Tendo la kwanza ni hili, unabii. Tendo la pili, mimba kukataliwa mpaka anakuja Roho Mtakatifu. Tendo la tatu.
Mtoto anazaliwa. Christmas. Christmas. Muunganiko kati ya kusanyiko la nani? La Kristo.
Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu,
Naye atazaa mwana. Naye utamwita jina lake nani? Yesu.
maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema.
Ili neno litimie. Kwa ujumbe wa nani?
Wa nabii.
Wa nabii. Kwa hiyo Yesu alikuja kwa unabii. Kumbe hata wewe unaweza ukatabiriwa. Na wewe unaweza ukapewa unabii. Nenda kapate mtoto, nenda kapate mtoto. Nenda kapate kazi, nenda kapate kazi. Nenda kapone, nenda kapone.
Amen. Amen.
Nenda kapate shule nzuri, nenda kapate shule nzuri.
Amen.
Na hivi ninavyosema, nimekanyaga mahali hapa. Watoto wote walioko hapa lazima wafike chuo kikuu.
Amen.
Na humo mtapata viongozi wa serikali yetu. Pigie Yesu makofi. Na kuanzia leo tunafuta roho za magonjwa eneo hili lote. Roho za magonjwa tunaziondoa kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Kwa kuwa nimekanyaga hapa mtumishi wa Mungu, kila ugonjwa ulioko hapa tunamfuta kwa damu ya Yesu.
Amen.
Watoto wakawe salama.
Amen.
Pigie Yesu makofi. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya, msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Lakini tunataka kufahamu kitu kimoja. Yesu alikuja kwa kusudi. Kusudi lake Yesu kuja kwake, pamoja na kutabiri kila kitu, kuja kuukomboa ulimwengu katika dhambi. Hilo ni kusudi la kwanza. Lakini kusudi la pili, Yesu alikuja kwa sababu kutimiza upendo wa Mungu. Amen. Tazama ni pendo la namna gani ambalo alilifanya Baba hata akamtoa mwanae mpendwa ili aje kwetu kufanyaje? Kutukomboa. Maana yake ni kwamba Mungu kulikuwa kuna kusudi, alafu Mungu alitengeneza upendo. Upendo wake yeye akamleta mwanae kuja kukomboa nini? Ulimwengu. Kwa hiyo leo tunapoadhimisha Yesu kazaliwa, maana yake tunajua kabisa fika Yesu amekuja kukomboa nini? Ulimwengu. Naye yote aishatendeka. Ile baki sasa ni kumbukumbu. Tunakumbuka kuzaliwa, baadaye tunakuja kukumbuka kuteswa kwake na kufa kwake na kufufuka kwake. Upendo kamili wa Mungu. Fungua Yohana. Tumalizie pale. Leo ni siku ya kufurahi. Tutajifunza kidogo tu, alafu tunataka tucheze hapa leo mpaka tufurahi. Na mimi nimo. Pigie Yesu makofi. Watoto mpo? Leo mmezaliwa pamoja na Kristo, sio? Haya. Fungua Yohana wa kwanza mstari wa 4, sura ya 4 mstari wa 16.
Sisi twapenda kwa maana yeye
Sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza.
alitupenda sisi kwanza.
Hapo Mungu alitupenda sisi kwanza. Sio sisi tulianza kumpenda Mungu. Yeye alitupenda sisi. Sema Mungu alitupenda sisi kwanza.
Mungu alitupenda sisi kwanza.
Yes, Mungu alitupenda sisi kwanza, baadaye na sisi tukaanza kumpenda nani? Mungu. Malizia pale.
Mtu akisema anampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake
Mtu akisema anampenda Mungu wakati anamchukia ndugu yake, Ni muongo.
ni mwongo.
Sema muongo. Hivi watoto wazuri, unampenda rafiki yako? Unampenda jirani yako? Ndio. Mtu akimchukia rafiki yake, akimchukia jirani yake, basi huyo hana upendo wa Mungu. Kwa kumbe watoto lazima tujifunze upendo. Sema upendo. Upendo ni kwa kila mtu. Mpende rafiki yako, mpende adui yako, usimchukize mtu. Amen. Pigie Yesu makofi. Neno linasema Mungu alitupenda sisi kwanza, alafu baadaye tukaanza na sisi kumpenda. Kwa hiyo na nyinyi pendaneni kama nilivyowapenda mimi. Yesu sasa alipokuja akasema hivi, Ni amri, upendo ni amri. Amen. Fungua kitabu cha Isaya 9 mstari wa 6 mpaka wa 7. Kwa nini tunafurahia leo?
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake.
Tumepewa mtoto mwanaume. Na uwezo wa kifalme Subiri hapo. Uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Shika bega hili la kulia. La kulia. Mimi nashika kushoto, wewe shika la kulia. Kwa hiyo uwezo wa kifalme utakuwa wapi? Begani mwake. Kwa hiyo, kwa nini begani mwake?